Familia moja kutoka kijiji cha Kemwei, wadi ya Bukembe Magharibi, kaunti ya Bungoma wanawaomba wahisani kuwasaidia kulipa bili ya shilingi 250,000 ili kuwawezesha kumzika mwanao. Familia hiyo imeandaa mazishi ya jamaa wao wawili hii leo huku mikakati ya kumzika watatu ikianza rasmi. Mwanahabari wetu Evans Ahao anatuarifu.
Ni huzuni, masikitiko na kilio katika familia hii kutoka kijiji la Kemwei, wadi ya Bukembe Magharibi, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Familia hii imeweza kuwazika wanao wawili hii leo ambao walipata vifo kwa njia tofauti. Familia hii imejipata katika njia panda wakishindwa na la kufanya. Mzee kwa jina Sylvester Kundu ambaye ndiye babu katika familia hii amekutana na dhiki hii ambayo imetendeka kwa ghafla.
Mimi maneno ambayo niko nayo saa hii ya kwamba nina matanga mawili. Matanga ya kwanza, mtoto wangu alipata accident huko Mabanga akafariki. Tumekuwa na mambo mengi sana, hata tumeshatafuta advocate watusaidie.
Familia hii ilianza kukumbana na mauti mwaka 2015 ikihusisha mama ya marehemu alipofariki huku akiambatana na watoto wake kwa njia tofauti. Kwa sasa wamewapoteza watu watatu kwa mwezi mmoja, jambo ambalo haliwapi furaha tena.
Mama wa huyu mzee alikufa 2015. Alafu tena last year April first born wake akafiwa na mke. Tena this year April second born anaitwa Simiyu Kundu akakufa, tukakuwa na matanga kwa hii boma.
Familia hii imeanza mikakati ya kuchangisha fedha ili kumtoa mwanao ambaye alifariki kwa kuugua kwa muda kutokana na ugonjwa wa selimundu na sasa yupo katika hospitali ya rufaa ya Moi huku mazishi ya wawili ikiendelea nyumbani.
Toa mwili wa tulienda tukazungumza nao, wakasema ya kwamba kabla bili haijaenda juu, tafuteni title deed yenu, mkileta hapa tutamrudishia.
Katika hospitali ya referral. Sasa mimi naomba serikali, wahisani waingilie maneno ili waweze kutuokoa, kwa sababu tuko na shida mbalimbali kwa hii boma.
Kwa sasa familia hii inaomba wahisani kujitokeza ili kuwasaidia kupata shilingi 250,000 ya kugharamikia mwanao ambaye alifariki na kwa sasa mwili umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Moi jijini Eldoret. Vilevile wameomba serikali ya kaunti ya Bungoma ikiongozwa na gavana Kenneth Lusaka kuingilia kati na kuwasaidia kumpumzisha mwanao.
Gavana wetu Bwana Ken Lusaka pia akisikiliza maneno haya.
Baba yangu alipata accident Jumamosi yenye ilikuwa ilipita. Sasa alikuwa anatusaidia kwa school fees, chakula. Yaani tulikuwa tumemtegemea yeye.
Evans Ahao, Runinga ya Tandao, kaunti ya Bungoma.